Wa kwanza wa vyama vingi, mkoa wa Kigoma umekuwa ndio ngome ya upinzani. Haijawahi kutokea katika hizi zama za vyama vingi mkoa wenu wa Kigoma ukaacha kuchagua mbunge wa upinzani. Wengine wa mikoa mingine walijaribu jaribu, lakini Kigoma imekuwa consistent tangu mwaka 95, hamjawahi kuacha kuchagua wapinzani kwa wawakilisheni bungeni. Ni sahihi kwa hiyo kusema kwamba mkoa wa Kigoma umekuwa kiongozi wa mageuzi katika nchi yetu. Unapokuja Kigoma na kuja kwa unyenyekevu mkubwa, na kuja kwa watu ambao wamekuwa kwenye mstari wa mbele kabisa kutetea demokrasia ya nchi hii. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu, katika uchaguzi mkuu huu wa kihistoria, Watanzania wote wa mikoa mingine yote wataangalia kwanza Kigoma inafanya nini. Na mimi nawaomba kwa hiyo, kwa sababu ya uzito wa Kigoma katika mageuzi, nawaomba sasa katika mwaka huu wa uchaguzi mkuu wa kihistoria mtuongoze sisi wengine katika kuiondoa CCM madarakani mkoa wa Kigoma na Tanzania yote. Sasa nasema hivi, nataka tuelewane. Katika mwaka wa uchaguzi wa kihistoria kama huu, naombeni wananchi wa mkoa wa Kigoma mtuongoze kwa kuhakikisha kwamba tunachagua mgombea atakayeweza kuiondoa CCM madarakani. Naomba kurudia tena, katika uchaguzi mkuu huu wa kihistoria, katika uchaguzi mkuu huu wa kihistoria, wananchi wa Kigoma mtuongoze kuhakikisha kwamba tunaiondoa CCM madarakani katika nchi hii. Na kwa hiyo tuchagulieni mbunge na diwani anayeweza kuiondoa CCM madarakani kwenye kata, kwenye jimbo, kwenye mkoa huu. Kama mgombea anayeweza kuiondoa CCM madarakani ni mgombea aliyependekezwa na ACT Wazalendo, huyo atakuwa mgombea wangu. Kama mgombea anayeweza kuiondoa CCM ni mwanachama na amependekezwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ili mradi anaweza kuiondoa CCM madarakani, huyo atakuwa mgombea wangu. Kwangu mimi, wananchi wa Kigoma, kwangu mimi adui namba moja ni CCM. Kwa sababu hiyo, naomba mtumie busara zenu, naomba mtumie utashi wenu, mchague yule ambaye anaweza kuiondoa CCM madarakani. Isije ikawa katika mwaka huu muhimu, katika uchaguzi mkuu huu wa kihistoria, isije ikawa wana Kigoma mkagawana kura za upinzani, mkaacha haya madhalimu yakabaki madarakani. Isije ikatokea tukagawanya kura zetu, CCM wakaendelea kubaki madarakani hapa Kigoma na mahali pengine. Kwa tumieni busara zenu tafadhali.
Nawaombeni sana, na mimi nawaaminia wananchi wa Kigoma, kama ambavyo mmefanya miaka yote mtafanya.